Yaani si siku ile lile tukio ambalo limenitokea mimi katika maisha yangu sitakuja kusahau. Yaani tukio ambalo sijui hata mimi hapo ndo mixer ile natetemeka. Mbona sielewi, mwamba ndo tayari nipo kwenye chumba cha watu, kumbe huyu mtu kuoga, sijui alikuwa ameenda kuoga na nini, wamerudi fresh, kavalishwa nguo nini, wameongea kidogo, mimi bado naona yani au jamaa bora hata atoke kama anatoka.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media, karibu sana. Tumekutana tena hapa siku nyingine kwa ajili ya mwendo ule of course, naweza tunafahamu tunakuletea mikasa mbalimbali, watu wanapitia mikasa mengi tofauti tofauti. Leo tuna mkasa mkubwa sana, tumefunga safari hadi kuja hapa. Tumekutana na jamaa, atajitambulisha mwenyewe of course, ana mkasa wake ambaye atatuelezea mwenyewe, atajitambulisha, ataelezea nini kimemkuta, lakini kwa muktasari tu, huyu jamaa bwana, historia yake ni nzito, ni hatari sana bwana. Hadi ukiona tumefunga safari tumekuja huku, basi ujue ni jambo kubwa kweli kweli. Yes bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Twalibu Omari Maazi, lakini kwa jina ambalo nimezoeleka sana ni Tolu.
Okay, Tolu. Tolu ni huku mkazi wa maeneo ya Tegeta. Labda unaweza kutuambia wewe ni umetokea mkoa gani?
Mimi nimetokea mkoa huu wa Dar es Salaam, ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Sasa. Okay, mzaliwa wa Dar es Salaam. Unajishughulisha na nini kwa sasa?
Mimi kwa sasa najishughulisha na masuala ya barabarani, ya masuala ya bodaboda.
Okay. Kama ulivyotuelezea muktasari mkasako unahusiana na ulifumaniwa of course na mwanamke wa mjeshi. Sasa natamani mtazamaji naye afahamu huu mkasa ulianzaanzaje mpaka akatokea tukio kama hilo.
Yaani kila ninapokumbuka mkasa huo naumia sana, sema ndo basi nitafanyaje, ikishatokea jambo likitokea limetokea. Yaani ni kwamba mimi bwana, kuna bimdashi fulani hivi, yeye alitokea tu kunicheki, umeona, kwa sababu kwanza labda nifunguke tu. Yaani yule bimdashi tulionana tu barabarani road, umeona, akanisimamisha, umeona, akaniambia kwamba bwana, mimi nahitaji unipeleke nyumbani, na alikuwa na mizigo kadhaa hivi, kwa hiyo akaona achukue usafiri wangu mimi ili niweze kumpeleka yeye nani kwake pamoja na hiyo mizigo yake. Unajua sisi tunatafuta utafutaji, kwa hiyo mimi sikupinga na wala sikujua kitakachotokea ni kitu gani. Mimi nilimchukua bimdashi, nikachukua na mizigo yake, nikapakia, nikaondoka naye mjengoni mwake. Wale bimdashi yupo vizuri. Yaani mimi mwenyewe yani nilishangaa sana kuona bimdashi kama yule akamiliki mjengo kama ule. Fresh, haina shida. Kwa hiyo nikamfikisha, umeona, nikachukua hela yangu, umeona, nikaondoka, nikaingia zangu tena rodi. Umeona? Nafikiri takribani kama siku mbili ama tatu hivi nikapata tena kukutana naye. Alikuja pale pale kijiweni kwangu. Umeona? Alivyokuja tumeonana, kanisalimia, kijana vipi, safi safi. Umeona? Mimi mwenyewe nikajishobokesha, vipi bi mkubwa, tunaenda tena? Asema yeye, nimekuja bwana, nataka unipeleke sehemu fulani hivi, lakini sio kwake tena, sehemu fulani, sijui kwenye mazingira yake ya nini, sijui biashara zake nini nini hivyo. Mimi nikamchukua, umeona, nikampeleka kweli katika maeneo yake hayo, sijui ya biashara, umeona, nikamwacha kanigea changu hivyo. Sasa nafikiri siku ile alikuwa na haraka, akaniambia tu kwamba mimi nitakuja, umeona, ili tuongee vizuri. Umeona, sikujua alikuwa anataka kuongea nini na mimi. Fresh, nikachukua hela yangu mimi nikatembea, nikaondoka, nikaingia road kama kawaida, nikafanya issue zangu za hapa na pale. Umeona? Kweli yeye siku ambayo aliniahidi alikuja, na alivyokuja akaambia kwamba mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni namba tu, na nilishindwa kukuambia siku hiyo kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nahitaji namba yako ili niwe na wewe karibu, Napohitaji kufanya safari zangu ama labda kukuagiza mizigo yangu, basi wewe ndo niwe nakutumia.
Sasa.
Nikasema haina shida bi mkubwa, mimi kwa kuwa nipo kwa ajili ya hizo kazi, basi haina shida. Umeona, akanigea namba pale fresh hivyo hivyo. Umeona, nikasave namba yake, akaondoka. Siku hiyo kuchukua usafiri, kuchukua kabisa usafiri.
Alikuja kijiweni kwako tu kwa ajili ya kuchukua namba ya simu.
Alikuja nakumbuka alichukua namba ya simu tu.
Okay, sasa kushangaza kidogo why aje tu kuchukua namba ya simu na sio usafiri.
Mimi sikushangaa kwa sababu si najua kwamba watu wengi sana, wateja wetu wengi sana sisi tunatumia kwa design hiyo ya simu. Yaani mtu anakuja automatically siku mbili tatu tumezoeana, ananigea namba yake ya simu na yeye anakuwa ananitumia mimi. Na mimi kwa kuwa natafuta pesa, hilo naona ni jambo zuri kwangu, nipo kwa ajili ya kutafuta hela. Umeona? Kwa hiyo sikunanii sana, sikubageni sana kusema nifikirie kwa nini? Hamna. Na ukiangalia kwamba siku ya kwanza alikuja nikampandisha mimi bodaboda yangu, umeona, siku ya pili akaja nikampandisha mimi bodaboda yangu. Kwa hiyo nikatengeneza mazingira fulani kwamba nimeshamzoea.
Okay.
Umeona yeye. Na ndio maana hata sikutaka kujiuliza kwamba kwa nini achukue namba yangu mimi wakati bodaboda wengine wapo, washikaji wengine wapo.
Sasa.
Kwa hiyo nika flash zaidi ya kufly tu kwamba da mteja, yawezekana ikawa huyu ni mteja wangu wa uhakika.
Okay, baada ya tukio hilo kutokea, mteja wako huyo kuchukua namba yako ya simu na kuanza mawasiliano, nini kiliendelea?
Siku hiyo nakumbuka alinipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi kama kawaida yangu nipo kijiweni hapa hapa. Basi sawa, haina shida, mimi nitakuja hapo muda si mrefu. Umeona, alikuwa ametokea zake town. Umeona, kwa hiyo kashuka pale. Sisi kijiweni kwetu kupo karibu na stand, yani kiasi kwamba wakishuka pale sisi tunaenda pale. Umeona? Ehe. Kwa hiyo alivyoshuka mimi nilimuona. Kwa hiyo akaja moja kwa moja akapanda bodaboda yangu nikampeleka kwake. Umeona? Nilipompeleka kwake, sasa siku hiyo nilikuwa nikifika naishia tu nje. Umeona, nikifika naishia tu nje. Siku hiyo tumeshuka pale getini kwake nje, naona ananikaribisha, bwana ingia ndani. Umeona? Mimi kidogo nikasita, akasema mna usiogope wengi, ingia ndani. Ndio siku ya kwanza sasa kuingia mjengoni mwake. Umeona? Naona mlinzi pale kafungua zake mlango, tukaingia. Umeona? Fresh, akaniambia bodaboda paki hapo. Umeona? Kapaki bodaboda yangu, nikawa nashangaa kwanza tu yale mazingira ya mule ndani. Sasa binafsi nilikuwa nashangaa sana.
Kushangaa mtu ni abiria wako tu anakukaribisha karibu ndani tena, hapo ina maana mnatoka nje ya kazi eh?
Na ndio maana kwanza nilisita, yani kitendo cha kuniambia tu ingia ndani kwanza, da nilisita. Kwanza nikawa najiuliza moyoni kwamba mpaka ndani tena. Okay sawa, anyway ngoja niingie nimsikilize nini anachotaka kukifanya. Umeona? Mimi fresh nikaingia, japokuwa kidogo nilikuwa na pressure kidogo, lakini sikuwaza sana. Mimi nikaingia, umeona? Nikaangalia mazingira nani, yani nikawa nashangaa kwamba bi mkubwa bwana, kweli upo vizuri, yani unamiliki mjengo kama huo. Yeye akawa anasema tu kawaida, usijali na nini na nini.
Ndio mambo vijana slope.
Umeona? Mambo ya ujana, utafutaji nini ndo hivi yani. Anasema basi sawa, haina shida. Bi mkubwa niambie. Anasema mimi nimekuleta ndani humu. Umeona? Kiukweli ni kwamba mimi napenda sana niwe karibu na wewe.
Ndio.
Umeona, ukiashiria kwamba wewe tayari ni mtu ambaye nimekuzoea, ni dereva wangu, lakini nataka uwe karibu yangu sana na mimi.
Ndio.
Umeona? Nikasema hilo tu we. Basi haina shida. Umeona?
Hebu subiri tu, anahitaji kuwa karibu yako bwana. Mfuatiliaji wa Bdazzo Media, nadhani kama unaofuatilia mkasa, ameanza vizuri, amejiintroduce, amefikia hatua ambayo sasa huyu abiria ameshamkaribisha hadi nyumbani kwake. Bwana, ni kiasi gani tunaweza kwenda kwenye Key point naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo endelea kukaa hapo hapo na kukumbusha tu kwa bado hauja subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, kisha turn on notification ili uendelee kuwa mwanafamilia wa hizi taarifa, hii mikasa tofauti tofauti kila siku kutokea hapa hapa Bdazzo Media, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazunguka na tunakusogeza wewe karibu na smartphone yako. Kwa hiyo ukisubscribe basi unajihakikishia kuwa karibu zaidi wa kupata taarifa hizi. Okay, tayari huyo bi mkubwa ameshakukaribisha hadi ndani. Ikawaje hapo?
Mimi baada ya kunieleza vile kwamba anahitaji kuwa karibu na mimi, sasa mimi ilibidi nimuulize kwamba bi mkubwa, sawa unahitaji kuwa karibu na mimi, sijaelewa kwamba huo ukaribu ni wa namna gani, kwa sababu tayari hapa tulipo naona kwamba tuna ukaribu na wewe, umeona, nafanya kazi zako kama hivi, una mizigo yako nakuletea, umeona, na wewe mwenyewe nakuleta. Sasa ukaribu gani tena huo ambao unahitaji? Nikawa ile design fulani kama nafurahi, maana nilikuwa naona kama tunapiga stori za kawaida, umeona, na yeye akawa anafurahi, sema hamna, wewe usijali, ondoa shaka, umeona. Yani ukaribu unaohitaji kwangu mimi na wewe ni tofauti na ule ambao wewe unafanyaje unaufikiria, umeona. Sema basi haina shida. Yani itafika wakati kwamba mimi nitakapohitaji kuagiza mizigo yangu, sio uishie nje, mlinzi aje apokee mizigo nje, hakuna. Yani anakufungulia mlango, unaingia, unapaki hapo, unaondoka zako. Unaona? Mimi nafurahi sana kwanza kupata namba yako. Nikasema haina shida, hivyo tu basi haina shida. Mimi mkubwa naomba ruksa nifanyaje? Niondoke. Umeona? Akanisindikiza, akanitoa pale kwenye uwanja wake. Maana niliingia mpaka ndani mixa nini ile kukaribishwa kwenye seble, bonge moja la seble blaza.
I say.
Yaani bonge moja la seble, yule mama. Aisee, acha tu, kuna watu wana hela nyie. Umeona? Fresh, nikatoka pale, nikapanda pikipiki yangu, nikawasha, mimi nikachomoka. Umeona? Sasa mida fulani nishafanya shughuli zangu za hapa na pale nini, nimetulia ile, nikasema ngoja nipumzike sasa, nitafute usingizi. Mara message inaingia, bi mkubwa ananitumia message, vipi kijana, umeshindaje? Umeona? Nikamwambia safi tu, unafanya nini? Akasema mimi sasa hivi najiandaa zangu kulala. Umeona eh? Sasa baada ya kunitumia message za namna ile, na mimi nikawa na chat naye, yani story nyingine nini za tofauti na nini na nini. Siku ya kwanza hiyo, basi fresh, mimi naomba nipumzike na nini, kutakia usiku mwema, hivyo hivyo fresh, yani tukamalizana kihivyo. Unaona? Imeenda siku ya pili akanitumia tena message mida ile ile ya mida kama mishale kama ya saa 5 5 hivi, shatoka kwenye shughuli zangu, mishale ya saa 5 akanitumia message, mambo? Nikamwambiaje poa. Umeona inakuwaje? Shwari shwari. Naona umepumzika sasa hivi. Nikamwambiaje tumepumzika ili kwa ajili ya kutengeneza nguvu mpya ya kesho tena, Mungu akijali. Basi haina shida, mimi nafurahi tu kuchati na wewe, umeona. Kwa hiyo ni hivyo. Akasema basi haina shida. Poa. Sasa mimi nikasema kwamba hebu ngoja leo huyu nimtikise kwanza, kwa sababu si unajua kaanza mwenyewe shobodundo wa miji mama ya mjini, si unajua.
Bana Naelewa.
Nikasema hapa hapa ndo mahala pake. Mimi kijana bwana, nina nguvu, shababi, umeona.
Bana ndio.
Nikasema ngoja nimchokoze kwanza, nimtikise kidogo, atatikisika, umeona.
Tikise.
Fresh. Mimi nikamwambia wani, bi mkubwa, mimi naomba nikuulize swali. Sema niulize hivi, bi mkubwa wewe, mume wako yuko wapi? Maana nishakuja mara kadhaa pale, kila nikija nakukuta wewe tu na mlinzi, mbona sielewi? Akasema mi mbona masuala ya sijui ya mme na nini na nini, mimi bwana, mimi sina kiukweli. Mimi nikashangaa, bwana mimi sina.
Mbona kama zari?
Nikasema basi mimi naona hii itakuwa neema kwangu. Umeona, neema kwangu. Akasema hamna, wewe usijali, wewe usihofu, yawezekana ikawa neema kweli kwako. Basi haina shida, mimi nikutakia usiku mwema. Nikakausha. Yaani unajua wana, ujue kuna kitu fulani wanaita, ujue mapenzi bwana, achana nayo. Umeona? Yaani mapenzi siku zote yana nguvu. Unaona? Sasa kati siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mimi mwenyewe ndo nilikuwa nawashwa namtafuta yule bi mkubwa. Yaani nikiona tu kwamba mbona leo hajanitafuta, lazima mimi nimtafute.
Bana.
Umeona eh? Na haijachukua muda sana, takriban kama siku 3 4 5 hivi ndo nikaanza siku hiyo. Nakumbuka nipo zangu lodi, namtumia message kwamba mambo vipi, poa.
Da, nimekumisi kweli, natamani nikuone kwa sababu una kama siku mbili hivi sijakuona. Upo busy sana nini?
Sasa.
Akasema ah, usijali, mimi nafikiri kwenye kesho au kesho kutwa utaniona, nitakucheki mwenyewe.
Mm.
Akasema basi hiyo haina shida, ila nitafurahi sana nikikuona. Unaona, poa poa. Mida fulani imefika, nimeingia zangu nyumbani, nikamtwangia simu, nikampigia, bi mkubwa vipi, shwari shwari.
Mm.
Ah, bi mkubwa bwana, kiukweli mimi leo mimi nimekosa kabisa usingizi.
Mhm.
Oh, kwa nini umekosa usingizi? Nikamwambia mimi nimekosa usingizi kwa sababu yako.
Mm.
Umeona, yaani natamani tu nikuone.
I say.
Unasemaje bi mkubwa? Akacheka, wewe bwana, wewe kijana bwana una masiara, sijui nini nini. Nikamwambia sio masiara, nipo serious kweli yani. Kama vipi nini, mimi nipo tayari, mimi niwashe boda sasa hivi nije huko kama upo. Ah, wewe uogopi?
Em subiri kwanza kwa sababu usitupeleke sana resi, tunatamani kujua vingi sana.
Nikamwambia
Watu wako hapa wanatamani kujua vitu. Okay, sasa kwa hiyo tayari tuseme kama kwa ushamzimia sasa yule bibi mkubwa sasa, baada ya ile kuona vitu fulani, mjengo mkali nini, unaenda kwake unakuta tu mlinzi, alafu uje kuona muona mume wake the way. Kwa hiyo tayari ushaanza kumuelewa bibi mkubwa.
Yaani bwana, moyo mashine bwana, sikwambie mtu. Siku zote moyo mashine kama mwamba anavyoimba yani. Umeona? Mimi sikujali.
Bana.
Umeona?
Mm.
Kwa kuwa tayari nilishamzimikia.
Mm.
Mimi ikabidi nikubaliane tu na yote. Baada ya kuniambia hivyo kwamba uogopi nani, nikamwambia niogope nini bwana bi mkubwa, wewe ushaniambia kwamba upo peke yako na nini.
Mhm.
Umeona mazingira fulani unaishi na mlinzi kama hivyo. Ah, mimi bwana mimi nataka nije leo. Ah, bwana kwa leo bwana inakuwa ngumu. Umeona mimi kwa kuwa tupo pamoja, mimi ipo siku tu mwenyewe utafurahi. Mimi nitakupigia simu mwenyewe utakuja, utaenjoy, utafurahi na nini na nini. Ah, yani hivyo kwa ananiambia hivyo ndo alikuwa anazidi kunipa ile, ananipa bichwa, anasema da, sema I see.
Motisha, motisha.
Yaani kama natamani hiyo siku iwe leo, yani nilikuwa naona kama ifiki hiyo siku.
Ndio.
Umeona binafsi yani nilivyokuwa nazungumza naye na chati naye nini nini, alikuwa ananipa nguvu kubwa sana yani. Kiasi kwamba nikawa najiamini. Lakini unajua siku ya yani kama kuna siku niliingia ndani mule nikaona mazingira fulani kama hapo tofauti, kiasi kwamba hata roho ile ikawa kama inadunda dunda hivi fulani, kuna kitu nilikiona.
Mm. Kitu gani?
Umeona? Kuna viatu fulani hivi design fulani kama ya wale wanaovaga wale wajeda wale makamanda wale niliviona, lakini sikutia shaka.
Bana.
Baada tu ya kuniambia ipo peke yake na nini na nini, sikutia shaka sana, japokuwa nilikuwa nalifikiria sana lile swala, nikapotezea.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo alinipigia simu akamwambia uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Unaweza ukaja?
Mhm.
Umeona?
Yeah.
Mimi nikasema fresh tu, wewe unavyotaka, mimi naweza nikaja hata sasa hivi. Basi njoo.
Njoo.
Njoo mimi nipo home, haina shida. Bwana we. Aisee nikasema leo, yani ukisikia bahati ya mtende, sijui anasema bahati ya mtende, sijui
Wanasema kwa mfano kama hii kuokota embe chini ya mnazi.
wala hivyo hivyo yani, umeona?
Ehe.
Yani sikulemba baba, nilibeba, niliwasha pikipiki pale pale, nikatembea mpaka kule mjengoni.
Mm.
Nimefika mjengoni nikapiga zangu honi tu pepe. Umeona, mlinzi akafungua na mlinzi tayari alishanizoea, mambo vipi, poa poa, nikaingiza boda boda yangu fresh, kamkuta bimdashi kafungua mlango ule, ananiangalia wale.
Jeti eh. Mhm.
Mwa karibu bwana, hivi na hivi, akasema fresh, nikapaki boda yangu kashuka, mzee nikaingia. Yani kwanza ile naingia mixer ile kumkumbatia.
Sasa kipindi hiko chote tayari labda mshakuwa katika mahusiano au ndo ile tu bomba?
Da, yani mimi nikwambie tu kwamba mimi naona kama ile bubaa tu.
Ah, okay.
Umeona eh?
Eh.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijamfungukia kwanza, mimi nilikuwa namletea letea masaji hapo, kwa mimi moyoni tayari nilishampenda, ila sikumfungukia. Umeona? Na sikutaka kumuonyesha vitendo. Mtu mzima sasa hivi bwana, hatuna swaga za kipindi kile sijui nini.
Eh, si ya. Ya.
Umeona?
Mm.
Yaani ni kwamba utani utani nini, nimekuelewa hivyo hivyo, na yeye ni mtu mzima kajiongeza, basi kajua huyu kijana anahitaji nini.
Eh, tayari.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi fresh nikawa naye, nikaingia naye ile siku ya kwanza ile ambayo alinipigia ile simu akaniita fresh, tukakaa mazungumzo kwa sana tu, mixer ile kufurahi, lakini nikawa bado namuuliza kwamba bana, hivi ni kweli wewe hauna mme?
Mm.
Akasema mimi sina mme bwana. Kweli eh? Ah, haina shida, lakini hapa kuna viatu naviona yani. Umeona? Yaani kila nikija na vicheki hivi viatu lakini sipati maana yani.
Eh. Vipi? Mm.
Najiuliza sasa leo hebu niambie hivi viatu inakuwaje? Anacheka cheka nini?
Mm.
Hivi viatu vya kawaida tu hivyo. Umeona, kwa hiyo wewe visikuogopesha yani. Nikamwambiaje bi mkubwa bwana, niambie kweli. Au wewe nani wewe komando wewe? Akasema hamna, hivi fashion.
Kwa viatu ulivyokuwa unavikuta pale viatu vya wale wazee wa maana va ngozi zenye mabaka mabaka wale.
Oya, mwanangu umo umo, yani umo umo. Yaani kwanza mimi mwenyewe nikamwambia wewe bi mkubwa wewe mjeda wewe. Umeona?
Mjeda.
Wewe mjeda. Akasema akacheka sana akasema hamna, kwa nini? Nikamwambia sasa wewe unamiliki vipi viatu kama hivyo afu wewe upo peke yako ndani? Umeona? Kwani mwanamke hawezi kuwa mjeda peke yake? Umeona? Akasema hamna, visikutishe, fashion tu hiyo. Unajua tuna design design vitu tofauti tofauti na nini.
Bana.
Nikamweleza kwamba fashion zipo nyingi lakini sio kwa design hii ya viatu bwana. Mimi mtu mzima usiniongopee bwana.
Ndio.
Anacheka cheka na nini fresh. Umeona? Poa. Imefika wakati nini ile unajua mahaba mahaba na nini na nini wala hivi wala hivi.
Ya, kwa hapo tayari ushaingia hadi ndani, ushaingia hadi chumbani kabisa yani, au ndo ulikuwa bado mpo kwenye process?
Yaani hapo bado. Umeona mahaba mahaba na nini na nini, lakini kwa siku ile sikuweza kufanya chochote.
Ah, okay.
Umeona Nikamwambia bwana bi mkubwa, kutokana na mambo mengi niliyokuwa nayo na nini, ngoja mimi niingie road nikatafute hela alafu nitakucheki. Umeona? Hamna bwana hela, kuhusu swala la hela mimi nitakupa nauli na nini na nini. Nikamwambia kuna hesabu ya bosi nahitajika nirudishe. Asema bosi nini bwana, mimi naweza na uwezo huo wa kukugea na ukarudisha hiyo hesabu ya bosi. Nikamwambia hamna, kwa leo sipo vizuri. Umeona, ngoja kwanza nikafanye mambo yangu zeni nitakucheki, haina shida. Nikatoka japokuwa kujisikia vizuri. Umeona? Nikatoka zangu nikatembea nikaondoka. Nimekaa kama siku mbili tatu kwanza nikakausha kwanza, nikawa natafakari kwamba da, aisee huyu bimdashi huyu anavyoonekana kwamba tayari kashakolea kwangu. Lakini bado nina mashaka naye. Umeona? Nakaa nafikiria sana, lakini mwisho wa siku naamua ile kuflash, napotezea, sema ile inaweza ikawa zali la mentali.
Ndio.
Umeona? Nasema baridi haina shida.
Mambo ya Profesa J.
Mambo ya Profesa Jeoya. Yaani unajua hata wanamuziki wanaoimba vitu vipo vinatokea, wanamuziki hao wasanii wa Bongo Movie wanavyovifanya vinatokea kweli.
Ipo kabisa katika jamii.
Katika jamii vinafanyika kweli, na ndio maana wanaviongelea, wanavionyesha. Umeona? Kwa hiyo tuamini hivyo vitu vipo. Unaona? Mimi siku nyingine yake imefika, Bimdashi mwenyewe akanipigia. Umeona alivyonipigia na nini, nikamwambia bwana Bimdashi, mimi leo sasa nakuja. Wewe njoo usijali. Umeona? Poa. Mimi nikawasha mzee boda yangu, nikatembea nikaenda mpaka kwake nini, nikaingia ndani fresh, akanikaribisha nini fresh, vinywaji kwa wingi nini, akaniuliza bwana vipi unatumia nani mambo yetu haya.
Mambo yetu.
Nikamwambia Bimdashi bwana, kiukweli mimi kwenye mambo hayo mimi situmii, labda juisi. Hizo dharau bwana, unachafua nani bwana, unachafua glasi. Nikamwambia ndio hivyo bwana bi mkubwa, mimi situmii. Basi haina shida. Fresh. Mimi mzee nikatulia zangu, kaenda akachukua maglasi nini, mixer ile kufungua friji kutoa manani yale majuisi makubwa nini, mimina sana nini, stories zinaendelea. Umeona? Mwisho wa siku ilikuwa mishale kama saa 4 hivi.
Hiyo usiku hiyo tunazungumzia.
Ilikuwa mida hiyo. Yaani kwamba mimi nilivyofika pale, sio kwamba ilikuwa saa 4 hiyo hiyo. Nilifika mapema sana. Nilifika mishale kama saa 12. Umeona? Kwa hiyo unajua stories hapa na pale.
Kwa ukapoa sana na bi mkubwa.
Nikatulia sana na bi mkubwa nini ile mixer kushauriana kuhusu maisha na nini, kumbe mida inazidi kuyoyoma. Umeona? Imefika mpaka mishale ya saa 3 kaanza ile mahaba mahaba nini hivyo hivyo tu, mara kudondosheana mito ya sofa ile chumbani sijaingia.
Bado hapo.
Umeona?
Hapo mko sebleni tu.
Tupo sebleni.
Na kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba bi mkubwa mjengo wote anaishi peke yake na mlinzi. Kwa hiyo ina maana ushamuuliza sana maswali bwana una mume, lakini mwenyewe anachukulia haya anapotezea potezea.
Anapoteza. Umeona? Nkanani mida ya saa 4 alivyofika ile michezo michezo ya kitotototo, unajua mapenzi kama watoto wadogo, umeona, ya kinoga. Naona mtu kanishika mkono ananivutia chumbani. Umeona? Nikasema hii bahati bwana.
Msubiri kwanza bwana. Story inazidi kuwa tamu bwana, inanoga kweli kweli. Leo tuishi hapa leo. Ah, Watu wamesema tuendelee, umeona? Sasa nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Bdazzo Media, subscribe this time. Tunaona vitu vya moto vinavyopanda kwa muda huu, tupo na mikasa mbalimbali, tunajaribu kuzunguka kuchukua ile mikasa, watu wanasimulizi pia, na tutaanza kuwafuata huko mlipo, kwa endelea kupoa hapo hapo. Tutaanza kutoa kuachia pia namba za simu, mtupigie simu tuwafuate kwa ajili ya mikasa soon as possible. Lakini pia wewe nakusihi kama bado hujasubscribe, time yako subscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Of course mwana amefika sehemu ambayo sasa katika mizunguko yote amefika, ameenda kwa Bimdashi. Bimdashi baada ya kukaa kwa muda mrefu sebleni, then anamuitia chumbani, kamshika mkono amuita chumbani. Tuendelee mwanangu, hata sijua kamaindi ikawaje?
Umeona sasa? Baada ya kunivuta, kunishika mkono, kunipeleka chumbani kule, mwamba mimi sija nani, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tayari yani ile nishaelewa pale. Umeona? Kaingia chumbani, mixer ile kutupiana kwenye kitanda nini fresh hivyo. Umeona? Kufanya yake na nini, mambo mengine yakaendelea. Sasa wakati tupo katika harakati hizo za starehe na nini na nini za kimahaba, mara nasikia mlango unagongwa.
Toba.
Umeona? Yaani hapa mwamba nikaanza ile pressure, yani kwamba mbona sielewi, umeona? Yaani kiukweli yani akili yangu ilikuwa ipo kabisa yani.
Bana, mlango unagongwa wakati ameshakwambia kwamba au mlinzi.
Oya, piga sana mlango, mlango unagongwa, mimi huku namuuliza, oya Bimdashi nani tena huyo? Mbona tunaleteana pigo sio? Umeona? Wewe uliniambia kwamba hamna mtu. Umeona? Zaidi ya mlinzi. Sasa huyo nani mwenye mamlaka ya kuja mpaka kugonga mlango wako wa chumbani? Au mlinzi huyo? Naona yani na yeye kashaanza kuchanganikiwa.
Yeah.
Umeona, mara kashika kichwa, mara fanya hivi. Umeona, nikamwambia hebu niambie basi. Ile mixer kunizuia wewe, yani nisiongee kwa sauti kubwa yani. Afu kule mwamba anayegonga mlango, mwamba mixer mpaka kuongea, oh mbona chelewa kufungua mlango na nini, fungua mlango.
Bana
Umeona? Ndo anakuja kunifungukia, ananiambia wewe bana, huyo mimi mme wangu. Da! Oya, oya. Yaani sisi siku ile lile tukio ambalo limenitokea mimi katika maisha yangu sitakuja kusahau.
I see.
Yaani tukio ambalo sijui hata, yani sijui hata, yani sijui hata nieleze vipi yani kwa uchungu ambao niliokuwa nao na uoga.
Embo mtazamaji, vuta picha, wapo katika tayari process zile za tendo, naweza nikasema hivyo, halafu mlango unagongwa kwa fujo zote, alafu bi mkubwa yule aliyekuwa naye chumbani, yule Bimdashi ambaye alikuwa kama abiria yake, anamwambia ni mume wangu bwana. Hebu drop comment hapo chini, sisi tutaisoma afu sisi tunaendelea. Kwa mwamba Bimdashi anakuambia ni mume wake.
Yaani ndio hivyo kama alivyoniambia kwamba bwana mimi huyu mume wangu. Aise kwanza nikashtuka nikasema mume wako? Akasema kimya, ananifunga nini? Ananifunga mdomo. Umeona, nikamwambia sasa tutafanyaje? Yaani mimi nishavurugwa hapa, tunafanyaje? Alafu kwa nini hujaniambia mapema? Yaani kanichukua, anafikiria nifiche wapi. Umeona? Kila akiangalia huku na huku ajui anafanya nini. Umeona? Mimi hapo ndo mixer ile natetemeka. Umeona, sielewi, mwamba ndo tayari nipo kwenye chumba cha watu, kumbe huyu mke wa mtu. Umeona? Jamaa anaingia mule mule, mimi nafanyaje mimi? Umeona? Mimi nikawa namsikilizia yeye kwamba wewe unanisaidiaje? Umeona? Ile kuangalia huku na huku huku na huku, kanichukua naona mtu ananiinamisha chini ya kitanda.
Bana.
Umeona? Sasa najiuliza mimi huku chini ya kitanda huku tena jamani, sinaenda kuna nini mimi huku? Umeona, naenda kupoteza huku. Umeona? Ikabidi anitumbukize, ananiambiaje ingia. Yaani ananinong'oneza kwamba ingia, ingia huko. Sasa mimi nitafanyaje? Mwamba ikabidi nididimie, yani niingie mpaka mule uvunguni mule. Mwanaume ni ile nika stay kwanza. Yani hapo na hema, yani sijielewi. Naona ndo ile anaenda anamfungulia mlango kuingia mule, jamaa anafoka, anamfokea. Mbona muda mrefu sana nagonga? Ufunguo ulikuwa unafanya nini? Sijui hivi na hivi na hivi. Wewe mwanamke, yani mixer ile maneno kibao. Yani mpaka yule mwanaume mwenyewe kama alishtuka vile, jua mbona kama hakuna mtu humu ndani humu. Umeona, akawajiamini. Umeona? Oh, yule Bimdashi anambia bwana, mume wangu umefika, umetoka kazini, basi unatakiwa ukae upumzike. Umeona, unafikia kunifokea fokea. Mimi nakwambia nilikuwa nimelala, sijui nini na nini. Unajua wanawake walivyokuwa waongo yani. Kila akijitahidi kumpoza jamaa na kidogo anashuka, alafu baadaye kama hajiamini fulani anafoka tena. Wewe huwezi ukakaa muda wote, mimi mume wako, si nini na nini. Unaona maneno kibao. Mwamba nipo chini kule. Mwamba anatetemeka.
Kwa sababu mchizi wakati anaingia kwanza wenyewe naona buti lenyewe la kijeshi, kavaa buti la kijeshi kaingia nalo mpaka chumbani mwa.
Eh. Kumbe bwana jamani poti.
Oya, yani hapo ndo nilivyozidi kuvurugwa.
Mama mama.
Bonge la poti.
Umeingia miziki sio?
Umeona?
Eh bwana.
Umeona? Yaani mimi nipo kitandani nimelala hivi nachungulia naona buti ili hapa hili. Ili hapa buti, nasema mtume, yani huyu akipiga hivi tu kanipiga kichwani.
Aya.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza ilibidi wale niwe najiongeza kwamba ile minyato nini na ile nasogea sogea pembeni lile buti lisinikute.
Mm. Kimya kimya eh.
Umeona? Nikawa nimestay nimetulia hivi na yule mwamba anavyohangaika, nimeona mara katembea kaenda huku miguu tu inazunguka, naona buti tu zile zimeenda zimerudi, zimeenda zimerudi.
Yaani
Umeona mara kakaa chini miguu inaonekana, nisema mwamba kashakaa sasa hivi hapa inakuwaje? Umeona? Mwisho wa siku kanyanyuka ule mwamba anaongea, akaenda kufungua mapanzia, umeona?
Eh.
Mixer ile kufungua mapanzia na nini, anaangalia huku na huku, mara kafungua. Nasikia mimi hapo, mimi nasikia nipo chini huku. Unajua zile panzia za kishua zile ukifungua pap unasikia kabisa, umeona?
Eh, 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 cha eh.
Kama labda kabati linafunguliwa au friji inafunguliwa lazima uwe una hisia hiyo ya kusikia, umeona?
Mm. Mm. Ndio.
Mimi nikawa namsikia kabisa mwamba kachunguza kila sehemu ile hajaona kitu. Umeona?
Eh.
Ndio kidogo akafanyaje? Pressure ikamshuka. Mimi mzee huku, yani yeye pressure inavyomshuka mimi huku mimi sijielewi, ndo kwanza inapanda yani.
Ina bana. Eh bana eh.
Umeona? Nikasema fresh, nikatulia, nikasema leo mimi leo sijui kama nitatoka salama leo, ndo mwisho wangu wa maisha.
Kudaradeki.
Nipo mule yani naomba Mungu yani kwa kusotea sotea hivi ndo namkumbuka Mungu kwamba hey, leo Mungu yupo.
Yaani hapo sala zote unaweza unaomba.
Umeona balaa hilo lililonikuta. Nasema baridi. Chizi wakatulia wakaanza maongezi na nini na nini, bimdashi ile mixer kumletea maneno matamu na nini na nini, naona mwamba ile mixer ile anapoa, nasikia nasema he, kuna kitu gani kinachofuata hapa?
Mm. Kama anapoa fulani.
Umeona kapoa mara nini mara nini, mara kitandani. Umeona sasa, kabla kwanza nakumbuka kabla ya kitandani mimi ujue nilivyofikia kule uvunguni kule, nimekaa kidogo wakati buti zinacheza cheza hivi mimi nasogea nikaenda sehemu nikafikia, kumbe kulikuwa sijui kuna msumari ule.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Nashangaa umenichoma hapa. Umeona? Yaani kitendo cha kutoa sauti nikashindwa, kwa sababu nikitoa sauti nimeisha.
Umeisha.
Kwa hiyo ikabidi niumie moyoni, yani kwamba da, leo ndo ni mwisho wangu leo. Ule msumari uliniingia.
I say.
Yaani uliniingia kiasi kwamba ni da, kwa mtu mwingine sasa nishindwa kuvumilia, angepiga tu kelele.
Mm.
Lakini mwamba kidume kajitahidi tu kuvumilia, ili mradi niokoe nini maisha yangu.
Maisha.
Umeona? Ikawa ile damu zinanitoka, umeona? Yaani ndo nazidi kuchanganyikiwa, umeona?
Mm.
Sasa jamaa walivyoanza show, walivyopanda kitandani ile harakati zao zinaendelea, yani kati walivyokuwa kile kitanda kinatikisika, mimi huku nazidi kupata maumivu.
Mm. Mm.
Umeona?
I say bro.
Yaani naumia kiasi kwamba ni da, niacheni nyinyi, niacheni nyinyi. Umeona? Nimeumia sana yani. Yaani ule msumari ulikuwa unazidi kudidimia, yani unaingia yani kwenye nani, kwenye mgongo juu hapo unaingia.
Ndani eh.
Oya. Yaani kawa najikuta kwamba kulia natamani, umeona? Jasho linanitoka, jasho jembamba, umeona? Damu zinabubujika mpaka mikojo ikanitoka. Yaani ilikuwa nusu naiona kabisa haja kubwa hii hapa hii.
Eh bana eh. Eh.
Umeona? Mwamba huko anafanya yake bila kujua kwamba mimi huku chini napata mateso.
Huku mateso makali unapitia.
Umeona? Nikasema da, leo yani leo mimi ikafika wakati mimi nimekata tamaa.
Mm.
Umeona? Nimekata tamaa, nikasema potelea mbali, maisha yangu ndo yashaishia hapa.
Yashaishi hapo. Na ukiangalia muni ni tayari soja.
Mwamba. Afu jamaa kumbe wanangu jamaa lina vyeo. Kwa sababu wakati lile gwanda linashushwa, unajua bwana ndani bwana una uwezo wa kufanya lolote.
Eh bana. Mm.
Si upo ndani kwako.
Mm.
Yule demu, yule bimdashi yule kamvua lile gwanda, alivyovua lile gwanda wanangu hakutaka kuchelewa, sio mambo mengi kwenda kutundika sehemu hakuna, lilishuka pale pale chini. Sasa hili linashuka chini ili mimi naliangalia hivi naona oya manyota, sijui mchizi ana nyota tatu, ana kile kinini kile bibi na bwana sijui ile, nikasema mtume huyu mwamba.
Eh bana eh. Vile visi. Eh.
Yaani huyu soja lenye mivyeo vyake. Unaona? Mimi naliangalia lile gwanda, naangalia aise.
Mm.
Yaani nyie acheni huku nina maumivu makali nayapata.
I say bro eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mchizi akawa anapiga show, piga show, mimi huku naumia, mikojo inanitoka, jasho jembamba linanitoka, madamu yanavurugika. Umeona? Mwisho siku mchizi kapiga zake nini fresh ile, kamaliza katoka, ndo naona Kitanda kimetulia kwa sababu kitanda kilikuwa kina mixa kina dansi dansi.
Kinaruka ruka.
Mwamba anapata mateso ya hatari. Umeona? Mwisho wa siku nini, naona kitanda kimesimama nini, mchizi kanyanyuka, naona miguu ile mixa kwenda kuoga, sijui alikuwa ameenda kuoga na nini, wamerudi fresh, kavalishwa nguo nini, wameongea kidogo, mimi bado naona yani au jamaa bora hata atoke kama anatoka. Umeona? Fresh. Jamaa naona anamwaga mke wake mixa machumu, sijui mabusu kama yote na nini na nini, mwamba akatoka, akafungua mlango akatoka. Oya. Yaani mimi licha ya mateso niliyokuwa nayapata, lakini niliona Mungu kweli yupo. Jamani, asante Mungu.
Akasema asante.
Jamani, tusimdharau Mungu, yupo.
Miungu yote uliitaja.
Bana we.
Maana kwa sababu hapo kifo hiki hapa bro. Maana ajifikirie soja kama yule angekukamata.
Aisee, yani sijui angenichinja vipande vipande, yani kidole kama hivi anakatakata, yani wewe acha tu. Umeona? Akatoka yule bimdashi akarudi kitandani akalala. Kwanza akawa na yeye namsikia kabisa anashusha mapigo ya moyo yanavyoshuka kwanza. Umeona? Baada ya muda kidogo, yani mimi sasa napiga kitanda huku juu huku napata mateso, lakini napiga kitanda tititi ili yeye labda atakuwa kanisahau huku, umeona? Ili ashtuke aje anitoe huku.
Ndio.
Umeona? Naona ile kanyanyuka kashuka chini ndo ananivuta yani. Sasa kabla hajanivuta kuangalia hivi kuniangalia hivi, anaona yani hali ya hewa ishachafuka.
Vitu viwili tofauti wakati unaingia na unatoka.
Umeona eh? Umeona yeye anaona sijui kuna madamu, umeona kuna mikojo, umeona majasho kama yote, afu mwamba sielewi, yani nilikuwa nakimbilia kuzima yani, umeona? Mpaka mwenyewe akaogopa. Umeona? Ikabidi ile anivute mkono nitoke huku naumia, yani nashikilia sehemu nilo nani. Oya, nilikuwa naona nusu haja ipo hapa imefikia mapajani hapa. Yani kama kuitoa ningeitoa aisee.
I say.
Umeona? Yaani ningekata gogo nusu paja hapa, yani nyie acheni nyie. Unaona? Nikatoka pale nikamwambia oya, yani sitaki maelezo, sitaki nini, mimi ni mbele. Yaani mimi ni kuondoka tu hapa. Umeona? Yani I say nilivuta shati yangu ile kwa sababu kwanza ile shati ile Bimdashi kama alijua kwamba yani jinsi alivyoificha, sijui kama alijua kwamba jamaa yake anaweza akaja. Nilikuwa kitumbo wazi na boxer nini, yani nguo zangu zote alizificha sehemu. Umeona? Akanitolea nguo zangu nikavaa chapu na nini na nini, oya. Nikafungua mlango mimi mbele. Yeye anaongea, anambia sitaki maelezo yoyote. Mimi mbele nikaondoka.
Yaani hapo ina maana ukutaka kitu chochote tena mdiscuss mkutaka nini wala show kutaka uendelee tena.
Nikajua hayo mengine tutajua huko huko mbele nitakapokaa, nikatulia huko. Umeona? Nikatoka. Oya, jamani, yani mimi nizungumze tu, yani kwamba hakuna kitu kibaya kama mke wa mtu.
Ngoja pale wakati unatoka mlinzi alikuwa katika hali gani?
Hapo nimetoka mlango wa chumbani. Umeona? Sikuna milango mingi mingi, nimetoka chumbani nikaja sebleni, nikafungua mlango ule wa sebleni. Sasa natoka sasa mlango mkubwa ule wa getini, mlinzi yupo na nimkuta akatulia. Kwanza mlinzi alivyoniona tu ile miksa kuweka mikono kichwani, yani wewe mpaka mlinzi mwenyewe naye kama alitaka kulia yani. Umeona?
Jamaa kapona.
Huyu moyoni yule itakuwa moyoni alikuwa anajiuliza yule mlinzi, huyu mwamba kapona.
Ana Mungu sana.
Oa, nimefika pale sijauliza. Yaani nimefungua lile geti dogo, yule mlinzi ile anageuka nyuma, ananifuatilia, nishatoka, mlinzi kafungua naye ule mlango ananiangalia, mimi nageuka nyuma hivi kwamba sijiamini kwamba mjengo nimetoka salama. Kwa hiyo naurudia tena kuangalia ule mjengo kwamba mimi nimetoka, nakutana na mlinzi naye ananiangalia bado anashangaa.
Na umetoka.
Oya, mbele mbele niondoka na shati yangu yenyewe kwanza niliweka nani. Yes, nilifaa tu nani suruali yangu, umeona, singlendi yangu, shati nikaiweka begani. Mbele.
I say.
Umeona, nikachomoka. Ase hakuna kitu kibaya jamani kama wake za watu, wake za watu sumu.
No.
Aswa nyinyi bodaboda wenzangu nawasii. Wanawasii kwa sababu sisi kuna changamoto nyingi sana tunazipata kupitia bodaboda, haswa na vishawishi vya hao hao mijimama, masista du, nini nini. Aise tuchungeni sana, tuangalie. Yaani bora tutulie tuna wake zetu. Umeona? Kuliko kupenda slope. Slope hizi sio mzuri. Sijui Bimdashi kanipenda na nini na nini, unajiona mwamba jamani, sio mzuri. Mimi nimeponea chupuchupu, nimepona katika tundu la sindano. Kwa hiyo nawasihi sana dereva bodaboda na nawasihi sana hata nyinyi jamii, sio bodaboda tu, hata nyinyi jamii mzima mnaopenda kutembea na wake za watu, muache mke wa mtu anauma.
Bana, ni funzo moja kubwa sana nadhani all fans mmelipata. Wafuatiliaji wote wa Bdazzo Media nadhani li funzo Mmelipata na wengi mmefuatilia histori kuanzia mwanzo mpaka hapa, na sisi tunaelekea tamati. Jamaa, mkasa mzima uliopitia, walianza tu kama maongezi ya kawaida, story na nini na ule abiria kweli, akaingia hadi katika mahusiano ya kimapenzi hadi akafika hatua sasa waende nyumbani. Sasa brother naye labda kujiongeza kidogo, mwende hata sema anyway, siwezi kulaumu kwa sababu siwezi kumwambia mngeenda guest wakati nyumba ilikuwepo na alisema kwamba hana mtu anaishi naye. Ni kweli. Sasa labda kwa kumalizia bro, una ushauri nini? Maana inasemekana kwamba kuna watu baadhi especially sisi vijana, mtu anaweza anafanya kazi labda hizi stationaries, sana sana hizi library za movie, boda boda, wauza chipsi, wauza magenge, wanasema ndo watu ambao wanaongoza kutembea na wake za watu na wachumba wa watu of course. Sasa kwa wewe, kwa mkasa huu uliopitia, unatoa funzo gani kwao?
Mimi funzo ninalotoa ni kwamba unatakiwa kwanza utulie na mmoja. Umeona? Achana na hawa sijui masistadu na nini na nini, kama nilivyosema mwanzo, sijui wake za watu. Hiyo sio mzuri, binafsi ndio mateso kama tunakuja kupitia. Wewe kaa na mke wako, kama una mke kaa na mke wako, tulia naye mke wako. Kama hauna basi tafuta mpenzi wako mmoja ambaye mnajua mnaaminiana, basi mtulie kwa pamoja. Lakini tuache ile leo huyu kumwangalia huyu kumwangalia huyu, mwisho wa siku unaingia katika mikasa kama hii nilioipata mimi. Umeona? Alafu hawa wanawake sio wa kuwanani sana,
Waamini.
wa kuamini sana. Mwanamke kwanza akishaona wewe una kitu ambacho kinakupatia pesa mara kwa mara, yani ujue kwamba lazima sio yeye tu, wengi watakufata kwa ajili ya kile unachokipata, kipato unachokipata. Umeona, sio wote ambao wanakupenda. Mimi naweza nikasema kwamba yule bimdashi mimi hakunipenda, sababu kama angenipenda yote asingenikuta hayo, lakini aliona kwamba mimi ni kijana ambaye anaweza kanitumia atakavyo. Kwa hiyo hata kama nilivyoingia kwenye mahusiano, anajua kazi zake nyingi nitazifanya bure kutokana na tayari sishatengeneza mahusiano naye. Hicho ndo alichokuwa nakihitaji kwake, kwa mimi ninavyoona. Umeona? Kwa hiyo tuache, yani jamii, ujumbe naufikisha mpaka kwenye jamii. Tuache wake za watu, tuache kupenda penda ovyo, tulia na mmoja, mpende mmoja na yeye akupende, mtulie, mfanye maisha kuliko hii leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Tena vijana wa kileo wanasema kwamba eti bimdashi ndo habari ya mjini, kwamba ile slope tunapenda kulelewa slope kitonga.
Kulelewa, vijana kwa kulelewa.
Hiyo si mbaya sana, inatutokea puani, mmoja wapo nikiwa ni mimi tayari ilishanitokea puani. Kwa hiyo mimi nawasii jamani, nawasii mno, acheni.
Pole sana bro.
Asante, mimi nashukuru.
Bwana, naweza nikasema asante sana kwa time yako kutokea hapa, na tumeongea mengi na vijana nahisi wamepata funzo sana.
Yani na pia vile vile kwamba funzo limeonekana, na nacho kisisitizi ni kwamba wao wajitahidi kujirekebisha. Kama mtu yupo mwenye tabia hiyo ajitahidi kujirekebisha, aache kabisa, ili iwe funzo kwa wengine.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Bwana, tulikuwa hapa na jina lako limesahau kidogo, nani?
Mimi naitwa Twalibu Omari Maazi, lakini alimaarufu natumia Toru au kipenda la utani zaidi, rais wa watoto.
Tolu. Bwana, nilikuwa na Twalibu aka Tolu, rais wa watoto. Tulikuwa hapa tumezungumza mengi kweli kweli, of course tumezungumza mengi na vijana wamepata funzo kwa tukio la huyu mshikaji. Mimi naitwa Presenter Bdazo, usisahau kufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram @bidazo_tz ili uendelee kupata taarifa bora kila siku. Pia na kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe, ndo kwa mara yako ya kwanza una join this time around, subscribe na kwa kutani on notification ili upate taarifa zote muhimu pindi pale tu tunapoziachia kutoka hapa hapa headquarters. Thank you sana, tukutane tena kwenye mkasa mwingine. Tutakuwa wapi? Endelea kukaa hapo hapo.